Kupona yananiumiza, nimeshindwa kuondoka. We mtu gani uelewi vile navyokupenda? Mtu gani uelewi?
Ndugu yangu Meshaki. Yaani fika tu inaonesha upo kwenye msongo wa mawazo. Na siku hizi Meshaki kazini hauji kabisa. Yaani kabisa kazini hauji. Kwa nini ndugu yangu? Meshaki, mwanamke asikutawale Meshaki. Ndugu yangu, umerogwa? Eh?
Hebu acha masuala ya kuzungumzia mimi na mke wangu.
Meshaki wewe umerogwa, si bure. Hebu achana sana na mwanamke Meshaki. Wanawake wapo wengi sana kuishi nao. Wengi.
Hey!
Meshaki. Yaani naongea ukweli dhidi yako wewe na mke wako. Eh? Unaamua kunikunja Meshaki?
Staki.
Niachie basi. Meshaki niachie. Meshaki. Nashukuru sana. Sijategemea hiyo kitu.
Hey, kumbe hujanijua mimi.
Tulia tu. Unanitoa kwenye mahaba kweli?
Ni washenzi wakubwa nyinyi.
Niachie.
Hamjielewi eh? Mimi ndo Kidela kama mlikokuwa mnijui.
Niachie.
Kama mamako hajakufundisha, mimi nakuja kufundisha huko huko, mshenzi mkubwa wewe.
Niachie. Niachie kwanza.
Karibu. Bali. Karibu mkeka ndugu yangu.
Kaka, sijui hata nianze wapi. Hivi siku hizi ushakutana na Meshaki kuongea chochote?
Meshaki naongea naye juzi. Yeah.
Kaka, mimi naumia sana kwa kweli. Tena sana naumia. Meshaki nafika tu mimi namwambia ukweli dhidi yake yeye na maisha yake ambaye yani mimi ananikunja kweli. Ananikunja mimi. Nimeumia sana, sio siri. Sana nimeumia kaka. Sijapenda hata kidogo.
Hebu nifafanulie basi nini shida zaidi?
Unajua kaka, mimi siwezi kumuongelea kila kitu. Yeye ni mtu mzima. Umeona? Na social ni mdogo wako. Umeona? Kwa hiyo umeingiza kuongelea mada yake itakuwa kama yani haipendezi. Ndio maana ninachokuomba au nilichokuuliza mwanzo. Je, ushakutana na Meshaki siku mbili hizi kuongelea chochote?
Basi sawa, nimekuelewa. Ila sipokuwa na safari leo unasema nitaenda, nitaporudi basi nitajitahidi nione naye ili aweze kuniambia kinachomsibu zaidi. Yule ni mdogo wangu, naamini ataniambia tu. Kwa hiyo ondoa shaka kuhusu hilo.
Ah, sawa, mimi nakutakia safari njema, uende salama, urudi salama. Ila naomba kaka, chonde chonde, ukirudi kaa chini na Meshaki, mwambie mambo yote yanayomsibu ili akueleze ukweli tujue shida nini.
Basi sawa mdogo wangu, karibu sana.
Sawa.
Nakuahidi mambo yatakaa sawa. Pia na umsamee bure.
Mwenzio nimeshindwa kupona, yananiumiza, nimeshindwa kuondoka. We mtu gani uelewi vile navyokupenda? Mtu gani uelewi? Mwenzio nimeshindwa kupona, yananiumiza, nimeshindwa kuondoka. We mtu gani uelewi?
Unachonifanyia sio poa kaka.
Yaani wewe mdogo wangu wewe nakwambia hauna akili kabisa, hauna akili. Eh? Masuala gani ya kuaibishana mbele za watu hivyo? Yaani unachungulia wanawake za watu? Eh? Aibu gani unaileta mtaani mdogo wangu?
Mimi nilikuwa kwa ajili ya kazi tu pale.
Usiwe mjinga kiasi hicho. Yaani ile kazi Afu nitakuwasha makofi.
Yule dada alisema kwamba mimi nimlinde pale. Maana yake mimi nilikuwa kwa ajili ya kazi ya kumlinda yule dada pale.
Wewe dogo. Nitakuzoba makofi. Yaani mimi nahangaika kwa ajili yako. Alafu tena unaanza kuniaibisha, unachukulia wanawake za watu. Unapata faida gani wewe?
Sasa kaka ndo unipige kweli kwa ajili ya mahaba.
Nimekwambia acha ujinga. Twende nyumbani.
Umenisamehe kaka kweli. Twende mwanangu. Twende kabisa.
Kila chakula chako huwa napokea ladha tofauti sana. Yaani kila tu. Yaani natamani kuishi miaka yote.
Tumbe Mungu mpenzi wangu, ninavyokupenda. Yaani naomba Mungu kabisa niishi miaka mingi na sitakuja kuacha mume wangu, yaani ninavyokupenda. Ndio.
Ah, bwana sipendi bwana.
Mwenzio nimeshindwa kupona, yananiumiza, nimeshindwa kuondoka.
Mbona mpaka leo hii kazi yangu bado hamjaifanya?
Kazi yako tutaifanya vizuri sana. Wala ondoa hofu.
Fanyeni kazi yangu mapema.
Sawa sawa.
Nawapa siku hizi kwa sababu pesa yangu nusu mmeshachukua.
Kabla tukutoe wasiwasi, hilo limeisha bosi. Hautajirudia tena uzembe kama uliotokea mwanzo.
Zimeisha.
Mume wangu, mimi unajua nimechoka. Na leo hii nataka tufikie mwafaka kwa hili jambo. Uniambie nini mwisho wa haya yote? Maana mume wangu wewe ndio umebadilika kabisa, ni kutoka na kuingia, kutoka na kuingia. Sielewi unalala wapi unakula wapi. Hebu niambie kwanza, nini mwafaka wa hili jambo?
Leo nipishe
Yaani mimi naongea na wewe unaniambia ukapumzike. Yaani nakwambiaje? Leo humu ndani hakupikiki, hakuliki. Yaani nachotaka uniambie nini mwafaka hayo yote Meshaki? Meshaki, ujue naongea na wewe.
Nifa, mimi sipo tayari kuzungumzia swala hili ambalo unajua mwenyewe. Halafu kila jambo na wakati wake. Wakati utafika nitapita, lakini sio nipoteze muda wangu kana kuzungumzia swala kama hili.
Meshaki, nakuomba. Yaani nakuomba leo tuongee liishi. Nijue nini mwafaka hayo yote. Kama imeshindikana basi nirudi kwetu. Maana mimi sikuelewi. Alafu ujue uache dharau Meshaki. Hata kama nimekukosea sio kunifanyia hivyo. Lakini mwenzangu wewe tu ule ukiingia ndani kama bubu, ukitoka kama bubu, uongee ufanye chochote. Leo humu ndani. Yaani mpaka nijue mwafaka wa hii yote ni nini. Humu ndani utoke.
Nifa, usinitafutie matatizo. Hebu naomba unipishe niondoke.
Meshaki, humu ndani utoke. Yaani naomba tuongee, yaani tuyamalize. Naomba tuongee tuyamalize.
Nifa, niachie.
Ah, mimi sikuachii.
Hesabu 1 mpaka 3.
Yaani wewe unanifanya nifanye. Ukinipiga, Yaani unipige, Uniue humu ndani, mimi sikuachii.
Nifa.
Moja,
Mimi sikuachii.
mbili, Nifa,
Mimi sikuachii.
tatu.
Mesha. Shemeji yako nyumbani. Sijui amepatwa na nini. Yaani nimemkuta amechanganyikiwa na anapiga makelele yani hata ieleweki yani. I see. Naomba ndugu yangu tena ukanisaidie. Japo najua umejiandaa kwenda kuoga. Pia nakuomba nipo chini ya miguu yako ndugu yangu. Twende ukanisaidie shemeji yako. Hali yake sio nzuri.
Ngoja nikabadilishe nguo basi tuondoke.
Mwenzio nimeshindwa kupona, yananiumiza, nimeshindwa kuondoka.